Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na washukuru vile vile tena kwa hatua mlizochukua pale Mutukula. Pale kuna wizi unaoendelea na mmeugundua na mmeenda kuchukulia hatua. Mmegundua kama kuna malori hayatozi kodi, yanapitishwa tu kinyemela, hayo yanatoka zake, na mtu anafuatilia, wanakuja kugawana huku mbele mbele huku. Wengine wanakwenda hapo wanafanya makadirio, anali kwenye maboksi labda 100, anatoza maboksi 4, mengine yote bure, alafu serikali tunapata hela kidogo na yeye anapata hela za kwake. Mlifanya uchunguzi wa kutosha na mmebaini, na mlipobaini na kwenda, mkuu wa kituo akawa anawazuia, hataki nyie mwende kufanya uchunguzi na kufuatilia mwenendo. Mkuu wa kituo cha Mutukula anamzuia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi wa usalama. Mamlaka hiyo anaitoa wapi? Nini mamlaka ya mkuu wa wilaya? Anazuia mtu wa kituo cha utozaji kodi, wakati anajua mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, alafu unamzuia asione madudu unayofanya. Sasa kwa sababu huyu haheshimu mamlaka, lakini pia ameshiriki katika kudharau na kupitisha mianya ya kupoteza mapato, huyu tunamrudisha makao makuu, tunamuondoa hapo kituoni, aende arudi huko, ile kama Tanzania huko, mamlaka ya nidhamu itamchukulia huko na tutaandika taarifa pale. Ataendelea kutupotezea mapato, na kwa dharau yake hafai kuwa mtumishi wa umma pale, mamlaka ya nidhamu itamchukulia hatua. Mabula Gerard naye tumemwondoa pale kwa sababu huyu ndio alishiriki gari moja kutoza fedha maboksi matatu kati ya maboksi 120. Ule ndio utamaduni wao, na kuruhusu kupitisha malori bila ya kutozwa ushuru. Halafu walipokuwa wanaulizwa na kamati ya ulinzi na usalama wanakuwa wakali na kudharau na lugha kwamba nyie hamhusiki. Kamati ya ulinzi na usalama haihusiki kwenda kuuliza mapato hapo. Nani aliwaambia hiyo? Kwenda Mabula Gerard naye pia tunamweka pembeni. Lakini pia kuna watu maarufu pale wa kusuka mipango, wenyewe ni kutoka nje, wanakuwa kule wanasuka mipango, wanakuja huku wanasuka mipango, vitu vinapitishwa, magari mengine yanapaki hapa Bunazi, yanasuka mpango, ndio yanapita kwa usimamizi na usindikizwa na kupita hapa. Hawa tumeshawabaini kwa muda mrefu, na kamati za ulinzi na usalama zimewabaini na kuwagundua. Huyu ni George Mwakitalu pamoja na Emmanuel Malima. Hawa nao tumewaondoa kituoni, nao pia wakae pembeni ili kazi iendelee pale. Na hawa ndio waliohusika kumfuata mjumbe mmoja kamati ya ulinzi wa usalama kumshawishi kwamba una mzigo huko huku, sasa bana unasemaje, ule mzigo muhimu sana utakao upite leo leo, basi na wewe na nini. Huyu akawaambia sasa nawapiga picha